Instagram imekuwa ya kwako kwa siku mbili, unakaa siku tatu unaenda Insta live. Gigy anachamba, watu wanakuja hivi. Wa!
Nimemchamba baba yake nani na mama yake nani? Mimi nachamba maisha yangu, ananishindaga huku.
Juzi umemchamba Mo J wewe.
Hapana, pia kwa sababu unajua sijamchamba. Ukisema kumchamba, kwa nilienda pale from there nikaanzisha story, no. Mimi niliamshwa na simu ya watu wenye nchi yao. Wenye nchi yao wananiuliza mimi, huyu ni baba mtoto wako? Nikamwambia naam. Umezaa ngambia toto bonge beautiful nyinyi huko. Yaani lingekuwa hatari hatari ni Miss Tanzania, Miss World sijui. Una taarifa zozote kwamba amempiga mwanangu? Nikamwambia mwanangu mimi kwanza ngainuka ngaenda sebuleni. Nikamwambia huyu kapigwa kampata shule au sio, umenielewa kwamba yani sikuwa naelewa nini kinaendelea. Sasa mtu akanitumia picha. Mimi nilivyoona nikasema sio swala la kusema tena eti hayanihusu. Na nilivyoona Mange kaposti aliomba tupaze sauti. Naomba si shwani. Lipstick yangu mimi naongea sana kwa lipstick haikaagi. Kwa alisema tupaze sauti, aliposema tupaze sauti na mimi sauti ya kupaa nayo, wewe uzimii. Yaani ningekaa kimya ungechanganyikiwa. Na usingejua pia lolote. Kwa sababu nimeongea mimi ni Gigy na pia mimi ni mwanamke, na ukiangalia tunaelekea kwenye siku kubwa ya mwanamke duniani. Kwa hiyo kukalia jambo kama lile la mwanamke mwenzio linaloumiza au linamuumiza linamwathiri mtoto. Ikiwa kama Mama Umi Mwalimu mwenyewe kaongea pale na akacomment mitandaoni very public. Sikuona mimi sababu kama wewe unaona kama mimi nimemwataki au kakosea, wewe unampigaje mtu wa miaka miwili? Yeye angepigwa miaka miwili angekuwa ndondocha yule, angeweza kuongea na watu kwenye redio.
Kwa hiyo kumbe
Unakuwa tu zipe zipe. Mimi simpigi mwanangu na miaka 5. Adhabu za kumwadhibu mtoto zipo kibao. Mnyime pipi, mime chocolate, nabadilika.
Kwa hiyo Mo J huwa ni utaratibu wake wa kupiga piga.
Mimi sijui, mimi mwenyewe alikuwa ananizibua, ila kuhusu mtoto wangu mimi hajawahi kumpiga. Maila aliwahi kumshika tu kwenye ile hali, yani mkono mmoja hivi kama anataka kumng'ofua, na alikuwa na sijui wiki. Kwa hapo nikaonaga uso wa kuishi naye ana hasira mbaya na hisi kita, yani chukueni acheni, akili yake iko vizuri. Trust me, na anahitaji msaada, usikute sio kusemwa.
Kwa hiyo kuna comment moja nimeona nasema Gigy na huu mdomo wake wote alikuwa anapigwa kweli na Mo J.
We vitasa vya kwenda mbele, wewe yule anamshipa kupiga baby yule, yani anapiga kama mwizi. Unajua mtu ambaye hana technique. So ile tupigane tupigane. Yule anakushtukiza, anataka kukaba ukanyosha vidole ukasema Israeli, kumbe anavaga kofia.
Wewe kwa umchenji.
Mchenjie kwani simchenjie babu, kwani babangu mdogo nimezaliwa naye, wewe unanijua. Nafikiri ningekuwa hapa. Yaani nimemnyoosha mimi katika wanawake, niliwanyoosha yule kaka mmoja, na sijamnyoosha tu, bado tunaendelea, tuna safari, tuna maila yule anakuwa. Tutanyooshana. Yaani mimi, yani I never allow somebody to play with me. Siwezi. Ingekuwa na mimi ungeona kama hao, eti mwanangu kapelekwa kapigwa. Mwanangu mimi. Muone Insta, sijui nimemiss, nimepost picha hapo jana mpya. Photoshoot hatari hiyo. Kashona 300,000. Mwanao. Ye? Unataka kumuona? Nenda Google kaandika Maila Money. Yaani vitu rahisi sana.
Kwa hiyo unaweza kuniambia baba mtoto hata kuja kumuona tena Maira. Atamuona Insta.
Atamuona, lakini mwanangu akiwa tayari pia kumuona baba yake.
Kwa sababu siku ile ulipoenda live ukasema kwamba mwanangu utamuona Insta tu.
Kwa vile yani huwezi kumkabidhi mtoto ambaye unaona kabisa huyu ana tatizo la psychology, la akili, au let's say mtu ambaye anamfanyia violence au nini, child abuse. Hiyo ni kitu ambacho kwa Marekani yule alikuwa hatoki wala ongei wala hiyo Insta aloingia leo kavaa sijui kama Al-Qaeda sio Al-Shabaab asingeingia wewe. Hivi unajua Marekani wewe mtoto yani mtoto mdogo anakushtaki wewe, Roja anapiga 911 na ana haki zake, na wewe unaenda jela na unasomewa kesi. Sio, umenielewa? Kwa sababu tunaishi Afrika, mitoto yetu tumezoea kuitia mijiko, kuipiga na vifu vya nazi, haimaanishi kwamba watoto eti hawana haki. No way. Child abuse ni something ambacho yani very sensitive, alafu watoto wana haki zao. Ukirudi kwenye nchi kama yetu tunaambiwa mtoto sio wako, ni wa serikali, huna haki naye. Sio, umenielewa? Mimi mbona alikuwa ananitishia, nitamchukua, haya ndio alikuwa anataka amchukue akamfanye vile. Wewe Roja, koma wewe. Maana mimi wewe ningevaa kitenge hapa. Unamjua mama Tabumbeki na kikunja hapa. Ilo lemba nalitupa kule. Alafu naenda pale, ndala huku baba nimevaa huku, mama nimemvaa huku. Yaani bata kulia, yani wewe unipigii mwanangu wewe, nipige mwenyewe.
Sa hivi Gigy siku moja utakuja kumpa mdogo wake Maira.
Lazima, lakini sio na yule yule zipe zipe, koma wewe. Yaani hiyo ndio maana niko very careful tena siwezi kurudia makosa. Kuzaa sio issue, angalau unamzalia ni nani na yuko tayari na mtoto, je, yuko tayari lakini ni baba enough?
Kuna muda sisi tuna wanawake tunajifumba macho. Unamuona tu mwanaume una date naye, yeye mwenyewe tu hajipendi. Ila bado tunakuwa tunajifumba macho, bwana atabadilika, atabadilika. Wewe zimu ilikujua wala walikuli likakwisha, wewe ukome wewe. Tafuta baba wa kuzaa naye. Wengine wa kustarehe nao tu. Sio kila mwanaume atakuwa baba. Na kuna mwingine ana mipango yake ambayo labda na pia tuangalie sana unavyo date na mtu, you need to know the people background, story zao. Kuna mtu ukimletea mtoto kama umemkumbusha kitu ambacho yeye mwenyewe hapendi watoto. Yaani kuna mtu anapenda watoto akisikia umetoa mimba yake anaweza akakuua. Akakukanyaga. Kuna mtu anapenda watoto mpaka kiasi kwamba sasa mimi mtoto wangu ashanitia kipondo nikiwa na mimba kazi zimetoka zaidi ya tatu huyo baba Myra. Kwa hiyo kumpiga mtu mtoto wake atashindwa. That nigga is serial killer, bro. Me hell no. Yaani namjua kuliko hata najionyesha.
Myra huwaga analialia siku moja, nataka nikumuone daddy, I want to see daddy nini?
Yeah, mtoto wa kike kipenzi ni baba always. Ila mimi namwambia mdomo utumie kula wewe. Hivyo tu inamtosha. Jibu langu mimi si moja. Mami, nimetoka shule, people say my daddy is moja. Naambia asa, ehe. Tuendelee kwa nasema. When will I see moja? Naambia wewe, huo mdomo utumie kula mwanangu.
Tumekumuita daddy au Moje?
Yeye anamsikia tu moja hiyo. Unajua pia anapoteza kumbukumbu yule sana kuwa. Kwa hajawahi kumuona miaka 4 si 3. Mtu kama anaishi Geita. Hivi unajua ukimpenda mwanao Eloja wewe, acha uzipezipe uwe na hela wewe una mwanaume katoka jela sasa hivi. Kasikia ulimwachaga mwanamke ana mimba, anaenda kumtafuta mwanae amuone, hana hata shida na hilo lidada tena. Mtu anajua kabisa hili toto ni langu limefanana naye kama chapati na hata. Kama unga ngano sijui na nini. Kama Azamu na Azania. Yaani vyote ukivisukuma ukivitia maji vilaini. Lakini mtu hana ile muda ya kusema anaamka anamtafuta mwanae. Wewe unataka kumkumbusha? Unataka chapati wewe? Unataka mtoto arudi ana miguu au? Aka yuko very safe, anaongea Kiingereza hata mimi sijui. Mungu wangu najikutaga wewe, shika adabu yako. Shh, kumbe sielewi. Hivi nyinyi kweli kuna mwanaume ana utamu kuliko pombe? Nyinyi wanaume wanajijua kweli pombe unajua? Ukamwambia una lolote. Kama boyfriend wako pombe, achana na pombe.
Kwa hiyo Gigy unaniambia kwamba wewe ni kitu ambacho unapenda kwenye maisha yako kati ya mwanaume na pombe unapenda nini?
Hebu weka pombe ipe heshima yake, usifananishe pombe na vitu vya ajabu.
Kwa hiyo sisi wa ajabu.
Wewe unajiona uso ajabu, si gorilla baby. Yaani wewe kinakuona kama anakonda. Yaani mwanaume mtu ambaye anataka kuuma huko anakuangalia ndo sikutaki. Sasa huyo mtu. Nyinyi wanaume bwana mko tayari tayari, nyinyi mnajijua. Wewe hapo leo inawezekana una mahusiano ya miaka 6 akatokea tu mwanamke akalia. Mimi nakupenda Roja. Nitakupa chochote. Ukiangalia huyu mwanamke wako anauza vitumbua, huyu ana saluni. Wewe unajua unaenda wapi au hujui unaenda wapi? Kwa ukome nyinyi magorila, nyinyi watu kitu. Nyinyi hatari, nyinyi fire. Road of the master, men of the family.
Sasa kwa nini Gigy siku hizi umetokea kuchukia sana wanaume? Mbona sisi tuko smart, sio wote wana matatizo.
Ina maana wachukia wanaume, maana mimi sipenda wanaume vibaya mno. Namba zangu muliwa sema tu nimeamua kuweka mambo yangu private. Mimi siwezi kuchukia wanaume. Na ninawapenda wanaume. Kuna muda nikiwa club hivi nikiangalia tu hivi yani nikishalewa, si unajua taa zile nyekundu. Lipstick kama inanikata. Unajua zile taa nyekundu na za blue zile za club ukishalewa zinakuwa kama zinakuchapa nazo. Sasa zikimpiga mtu usoni zile taa, ukakutana na mtu kwenye zile taa, yeye unaona kabisa anakuzomea. Unakuona mbona bwana ananiangalia mimi. Unaona uff, vilipsi vya pinki. Kutoka kaka dread zimesimama kama katoka baba shop sijui. Ni ndo nakonyoaga huko eh. Unakuta mkaka unasema hapana. Mbona mpensheni vitu vya ugwadu? Yaani unaona hapa nisipotumia akili nitatumia kinga. Sijui unaelewa?
Nakuelewa.
Yaani nisipotumia akili timamu nionde nyumbani nitatumia kinga. Na mimi kinga sipendi, kwa wananizomeaga na wanazangu niondoke. Sina historia ya kuokota mwanaume.
Kwa hiyo Gigy wewe mwanaume ukimuelewa unamapproach, unamtongoza.
Nakwambia tu sio lazima tumbazagamuane. Yaani mizagamuano mimi sio kitu ambacho nakientertain. Jamani, sex ipo. Yaani sex is not the love mimi naitaka. Na let's speak the truth kwamba mimi nikitoka siendi kutafuta mwanaume. Naenda kutafuta enjoyment. But let's say uhuru wa nafsi yangu, kwa sababu mimi apart of being Gigy Money napenda sana muziki, napenda sana kusikiliza na kucheza. Lipstick inanikata, unajua hivi vitu nimeshamaliza matangazo naona kama lakini ndio hivyo watu.
Lakini umepoa, lipstick inakufanya unaonekana umepoa.
Yaani napakaga, lakini ukweli wa nyuma pazia ni vinani. Yaani ni shughuli. Kama yani hapa mdomo mzito.
Kwa hiyo unatesekaga sometimes.
Hapa yenyewe nateseka, so sometimes like for real. Urembo hautesi.
Ila sasa basi unajua nishaongea sana inakata. Au kuna kitu nataka kunywa.
Nipe tu, sio mbaya. Hii ni soda au ni Hennessy?
Yeah, ni Evila.
Mimi nikajua labda mambo yetu ya Hennessy kidogo.
Mwenye duka nahisi ni swala tano. Siwezi kunywa kuingia nimelewa au nikaingia na pombe. Yaani kuingia tu na hali yoyote ya kidunia. Naweza tukaingia na vinguo vyangu, lakini hivi vitu vingine mama watu baba watu hawapendi.
Kwa nazungumzia kuhusiana na issue ya kumapproach mwanaume. Hivi ulisha kumapproach mwanaume akakuchukulia?
Wengi bwana we, mimi hatari. Yaani kuna vitoto nakutana navyo Insta vimekaa sura. Unamuuliza wewe uko single? Wewe usikae hivyo bwana. Hatari wewe, kwa nini unataka tudanganye? Tena sio mimi, kuna wanawake wanajua kutongoza baby. Mwanamke anasalandia mwanaume kama unaambiwaje? We mtoto wewe. Wewe. Unakuta dadako anakuambia nikupe nini wewe? Mbona unautesa moyo wangu? Mwanaume akiposta naimba zake chu chu chu, chu, unamwambia wewe mdomo wako mimi huku roho yangu wano. Ah, we kiboko. Siku hizi kama nchi inaongozwa na mama, kwa nini mama zenu tusiwatafuti kaka zetu? Wanawake tushako tunaongoza. Utasubiria utongozwe? Kuna wanaume wana aibu sana. Alafu kuna wanawake kama sisi hatuna haya.
Nenda direct.
Oya babu, mimi nakuelewa. Yaani nakupendea na familia yako. Mama yako kesho nampa vitenge. Mdogo wako sketi ya shule ya malinda 7, kionekana linda box. Unanijua? Yaani wewe nikikupendea na kupenda na familia. Yaani nikitoka hapa nakuuliza unanyoa gapi? No, kanywe 20,000. Wewe kunywa 20,000 uzimii. Watu washaanza kunywa buku 3,000. 3,000. Sasa unamwambia kanywe 20. Nyekundu hizi? Ah, wewe hujui tunafanya kutongoza, si watu wabaya wanawake.
Kwa hiyo unajua mna technique zenu, yani kama mwanaume umemuelewa unampiga kama sio.
Subiri nikwambie wewe. Chukua somo hilo. Unapigwa DM ya kwanza, hey. Ya pili unatumia video yako ulopost recently, I like this short video. Ya tatu umenijibu. Ah. Sasa na sisi kuna wenye haraka afu kuna sisi wenye tuna take time. Kwa hiyo wale haraka wanakuta tu naomba kuonana na wewe. Acheni hiyo tabia, mnawachanganya watoto, sio vizuri. Wavulana watawazomea, maana wako wengi wazuri. Unakuwa una take time, are you sure kwamba hatotokea mwingine kwenye Explorer mzuri zaidi ya UMDM? Kwa sababu wanazidiana hao vijana jamani, mwingine na dread, mwingine na kipara, mwingine na pink hizi kama kazipaka lip shine ya pink. Wewe wewe. Hizi lips sijui pink vitu gani? Oya. So poa, mtu kazinyoa hivi vimustache sijui vindevu vimeunganika huku kama nakwambia kama game. Yaani vimekaa hapa, oh. Watoto, loja watoto. Acha tunyonyeshe. Acha tu.
Okay, sawa. Gigy, siku hizi wanakuita sasa hivi mchambaji bwana.
Pambe.
Upoaji ni mwingi, unapoa. Yaani kasura fulani hivi hivi Gigy wewe mzuri eh?
Nataka chapati. Hamna, hapana.
Eh?
Wewe uzuri ndo nini?
Sababu naangaliaga sana zile live zako eh.
Yaani unaniuliza mimi tena wewe mzuri eh? Eti unajitu jitu lile mimi mzuri. Mimi si mimi baridi tu. Ninavyotaka mimi nipo.
Naangaliaga zile ya Insta live zile kila ukiingia live lazima niwepo pale. Naangalia comment, ila huyu dada ni naenda kutafuta chapati.
Unakuwaga unaenda kutafuta chapati au? Oh. Yeah, sijui inawezekana siongelee uzuri wa kisura ila nina uzuri wa utu na stara na nina moyo. Kwa hiyo inawezekana mtu mzuri sio umbile, sio sura, ila mimi wewe unaongelea uzuri gani? Unaongelea uzuri wa sura?
Wasema uzuri wa sura.
Hem, kaa kwa kutulia wewe, tafuta chapati ule. Naomba fenesi.
Jamani jamani.
Yeah. Nataka mimi nimeyapenda na hivi nafanya interview na njaa.
Wazuri eh. Unajua anasaidia nini eh?
Ela nasikia naongeza. Biaisha nataka matange. Mimi nataka. Yaani hapa ni kudhalilika kwenye interview. Mimi mlo hatari.
Tunazungumzia kuhusiana na uzuri.
Alafu kasema na nani anaongeza nini? Wewe.
Tuachane na sema akili zako zinakutosha mwenyewe tu.
Hamna.
Eh?
Kweli zinaongeza nini?
Kweli?
Hapo nimetia moja unataka wapi? Yaani unakuwa tayari unasikia tu bwana kitu kidogo unajua ndio unashuka gomo unashtuka. Ndio anakula kama matunda haya.
Ah, kumbe. Kwa hiyo unakula mara ngapi kwa siku? Au leo tu leo kama umeona?
Mimi nimekutana naye mbele yako.
Na muda kula matunda hapo mimi nakunywa saa ngapi?
Maana naonaga kule kwenye live, Gigi anamkomentia Gigi mzuri jamani, huyu dada mbona ana sura nzuri hivi? Au kuna kitu gani labda anakitumia?
Nyeusi nyeusi. Kwanza tukatae uzuri. Mimi sio mzuri na sitaki kuwa mzuri mwenzi wangu. Unajua unanichanganya tu unavyoniambia hapa. Naona unanilazimisha. Kila nikikupoteza unarudi kwenye hiyo mada. Mpaka fenesi langu nalitafuna kwa mangamngamu, silili kwa utamu. Mimi sio mzuri. Na sitaki kuwa kwenye wasichana wazuri. Wewe umeona wanawake wazuri huko walipokaa? Mtu kaka. Yaani watu wanajibana matumbo all to be beautiful. Mimi hapana. Mimi ni ngongingo. Mimi ni balozi labda Evira, ni balozi wa farasi, ni balozi wa Wind Princess, ni balozi wa vitu vingi huko, lakini uzuri wangu mimi kwenye no. Yaani ananiita mimi mzuri ana hela. Unanizulisha nini? Unataka kunipa vumba. Unataka kunikopa. Sitaki. Afu unajua usiku unanitaka. Mbona ndio mzuri mzuri.
Ah bwana, wewe si mshikaji wangu.
Mzuri dada yako. Okay.
Mimi wewe rafiki yangu Gigi.
Best friend, yeah.
Mshikaji wangu, dada yangu.
Haya basi tukachane na madam mzuri, una mambo ya kuongea.
Nayo mengi tu nikasema bana Gigi, unajua ile kukaa ile tukapiga story mimi na mara nyingi tunakutanaga kwenye ma events na nini, kukaa hivi kama
Unanikuta tuko Gigi wawili. Kunipataga mzima ni mara chache kama hivi.
Unakuwa umetumia nini pale?
Pombe utatumia nini? Hennessy. Ukishikilia glasi hivi. Ah bwana, achana na pombe. Unajua naenda kunywa leo. Kwa mdogo wangu, unachotakiwa kukiogopa sana sana kwenye maisha haya. Fear everything, sio kimoja. Sio ogopa mwanaume, hapana, sio mwanaume. Sio ogopa hela, hapana, sio hela. Sio ogopa. Jiogope wewe kwanza, kwa sababu ukijaribu wewe, there's nothing can be there. Jiogope wewe sana. Unajiogopaje? Fear your heart, fear your soul, fear your pretty, fear your beauty, fear your brain. Sababu akili yako inaweza kukupeleka ukaamini mwanaume yule mzuri ndio anakufaa kwenye maisha yako. Maisha unayajua wewe. Mwanzo mimi nilidanganyika form 2 kwa naambiwa eti wewe mimi nitakujengea, atanijengea nini? Mwenyewe sasa hivi anakaa kwenye banda.
Ulidanganya hivi.
Kwa hiyo naomba msichana wote, sisi tunadanganyika wewe. Ule mmoja aliniambia nini mpaka nikazaa.
Alikwambia nini?
Wewe. Yaani aliniambia nitakalifanya jiko la utambi likalipuka likawa bomu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.